Na wabunge waliohudumu katika bunge la mwaka 1984 hadi mwaka 2001 wametaka bunge la kisasa kurejelea mswada wa kuwapa pesa za uzeeni. Hii ni baada ya mswada huo kukosa kutiwa saini na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Wakizungumza baada ya kuomboleza familia aliyekuwa mbunge wa Bungoma Kusini Lawrence Sifuna, wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Sirisia John Munyasi, wamesema kuwa wamesahaulika na wanapitia maisha magumu. Munyasi ametaka serikali ya sasa kutia saini mswada wa kuongeza pesa za wabunge hao.
Natumia nafasi hii kukumbusha serikali tu, angalia vile wale ambao tulikuwa hapo na Mheshimiwa Sifuna, angalia ile maisha tunaishi. Mnatusahau as if we didn't do anything for this country at all.
Tukiwa katika bunge sisi tulikuwa tumeangalia the leaders who had been there earlier, wale walikuwako, na tukapitisha some amendment to the Pensions Act to give them a chance also to get something for a living, not for investment but for a living. Yani pia waishi maisha kidogo as people who have, you can imagine someone who has served this country for 20 years and went through what Lawrence went through, na pension yake ni 20,000. Is that fair surely? Na unajua wakati tulipitisha we were condemned. That time sisi tukakuwa condemned kama tunapitisha tunapenda vitu ya wabunge, which was not the case. It was just fair. You can imagine JB served this country. He was a senior member of parliament, and he goes home retired na less than 20,000 or about 20,000. So that is something unaona Mheshimiwa Lawrence sometimes he was looking desperate, lakini anajikaza na suti yake, and jovial, huwezi kujua. But it's important that kweli hao wenzetu wabunge, wale walikuwako mbele yetu, wale ambao hawakuangaliwa vizuri waangaliwe vizuri.